Haleluya, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wasalimu kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Ningetaka tusome na maandiko ya Mungu katika Zaburi 50. Zaburi 50 hapo 14 na 15 na 23. Neno la Mungu linaongelea kuhusu dhabihu, kumtolea Mungu sadaka za shukurani na kumtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila wakati tu unapeleka sadaka za shida, sadaka za mateso. Mungu anafurahia wakati unampelekea sadaka za shukurani. Zaburi 14 nasema hivi, mtoleeni Mungu dhabihu za shukurani, mtimizieni aliye juu nadhiri zake. Bwana Yesu apewe sifa. 15 nasema hivi, ukaniita siku ya mateso nitakuokoa. Haleluya. Ukimuita Mungu siku ya mateso atakuokoa. Hiyo sadaka yako ya shukrani. Ukisoma tu pia 23 nasema hivi, ati atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Enda ujisomee hiyo maandiko vizuri. Kwa hivyo ni vizuri ukamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Hiyo kazi uko nayo, mshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wako wako wazima, ende utoe sadaka ya shukurani. Maana ni watoto wengi wamefariki. Tumeona watoto wanarepiwa, wanauliwa, wanachomwa, wanamwagiliwa acid, lakini watoto wako wako wazima. Tumeona hata wengi wanachomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona hata familia wengi wanakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wako wako wazima, wako uhai, wako na afya mwili. Sio kwamba umetenda mema, ni wakati wako wa kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Enda mbele ya Mungu, mrudishie shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Ataenda kwa mchungaji wako anayesimama na wewe, anayekushikilia kila wakati. Mwambie kuna siku nilikuja hapo ukaniombea na maombi ya Mungu ilitimia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alijibu maombi. Nimekuja hapa kutoa sadaka za shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mwili wako uko mzima, hauna kilema, uko na viungo zote za mwili, ende utolee Mungu dhabihu safi na roho yako moja, sio kusukumiwa wala sio kulazimishwa. Sadaka ya shukurani ni yako, unatoa kutoka moyoni, sio kulazimishwa. Lakini